Ndio ule wasaa wa Tochi ambapo leo Friday ya leo ni Social Friday. Na leo tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa lugha za kimataifa kwa wasanii kwenye sanaa, na hapa tupo na mwanamuziki Bruce Africa ambaye tumetoka kumuona sasa hivi, lakini pia tuko na mwalimu wa lugha Ras Simba. Tutazungumza kwa kina kwa nini wasanii na maslahi ya sanaa kwa ujumla inabidi lugha pia ya kigeni, lugha za kimataifa zitambulike vyema. Karibuni sana Central.
Asante sana.
Thank you so much.
Ras Simba, kwema?
Da, kwema, mambo vipi?
Ras Simba umetikisa sana watu. Kidogo tu utasikia Ras Simba anakuhusu.
Ah, ni kweli kweli.
Unafikiri kwa nini umekuwa maarufu sana?
Ah, kwa sababu dunia leo inabebwa na lugha ya Kiingereza ambaye mimi ndio bingwa wa lugha hiyo, kufundisha hiyo lugha.
Okay. Kuna mtu anaweza akasema sawa unajua lugha, uliweza vipi kusema hapana, mimi title yangu kubwa nataka niifikishe kwa kusema Ras Simba? Kwani pengine ungeamua kujiita teacher fulani
Ah, yes, kwanza Ras Simba ni jina langu halisi.
kabisa?
Ile Rasi ndio first name yangu, ndio jina langu la kwanza. Simba jina langu la pili, la tatu inaitwa Simba. Kwa hiyo mimi naitwa Ras Simba Simba, hata kwenye kadi yangu ya NIDA inaitwa Ras Simba Simba.
Kweli?
Hata watoto wangu, mfano firstborn wangu anaitwa Kimbute Ras Simba.
Kweli? Sio kwa sababu ya hizo dread?
Yes. Ah, no, ni jina langu kabisa, ni first name Ras, second name Simba na ile third one Simba pia. Kwa hiyo pia nimetengeza ni jina langu binafsi, lakini pia ndo jina la biashara pia.
That's nice. Kwa hiyo wewe ndio lilikuta jina ukaamua uendane na jina utengeneze huo muonekano wa kuwa na rasta, au it was just like that?
Ah, yes, mimi nilianza kuishi maisha nikiwa mdogo kidogo.
Okay.
Kuna historia fulani kati ya wazazi wangu ilisababisha nikiwa mdogo sana nianze kuishi maisha haya.
Nice.
Ila tu sikuwa na dread labda kwa sababu ya mazingira ya miaka ile, mazingira ya shule ilikuwa ngumu mtu kuweza kusoma na dread, hasa shule za serikali. Kitu ambacho baadaye mimi nilikipigania kwa sababu pia mimi nilishakuwa kiongozi mkubwa wa chama cha Marasta Tanzania.
Okay.
Nilipigana muda fulani, basi tukapata vibali vya kuweza watoto wetu kusoma wakiwa huru hivi. Yes.
Watoto wako wana rasta pia?
So mimi watu wengi wa rasta sasa wanasoma wakiwa na dread. Tuna vibali maalum toka serikalini. Hasa serikali ya hayati Mzee Magufuli ndio ilitupa kibali maalum cha kuweza kuwa free kusoma watoto kusoma wakiwa na dread.
Okay. Bruce, karibu.
Asante sana.
Umemwona Ras Simba lakini?
Yeah, nimefurahi sana kumwona, unajua.
Okay.
Yeah.
Leo tunatamani sana kufahamu Ras Simba, wewe ni mtu ambaye ni mwalimu wa lugha, umekuwa unafanya hichi kitu kwa muda mrefu sasa, lakini pia naamini utakuwa unafuatilia muziki, utakuwa unafuatilia pia wasanii wetu hapa nyumbani, lakini hata na wengine pia kuona vile ambavyo wanafanya sanaa zao. Lugha ina maana gani kubwa kwenye career zao, especially lugha hizi ambazo ni za kigeni?
Yes, unajua kwa upande wa wasanii moja kwa moja, ngoja mimi niende kwenye lugha ya Kiingereza tu moja kwa moja. Niachane na Kichina, niachane na lugha nyingine. Kiingereza kina nafasi kubwa sana kwao. Kina nafasi kubwa sana katika kazi zao, hata kama wanaimba Kiswahili. Lakini ili kazi zao zifike duniani, hata interview zao na hata mikataba yao mingi inakuwa ni ya Kiingereza. Kwa sababu Kiingereza ndio lugha ambayo imebeba dunia. Kwa hiyo hakikwepeki si tu kwa wasanii. Kukitenga Kiingereza ni kuitenga dunia. Sasa wasanii imekuwa zaidi kwa sababu kila msanii analenga kazi yake ifike mbali, kazi yake ifike dunia yote ikiwezekana. Sasa itafika vipi kama hajui lugha ya Kiingereza? Ni shida. Hata kama ataimba Kiswahili. Tumeweza kuona hata kuna baadhi ya wanamuziki wengine duniani wanaimba lugha za kwao, labda Kijerumani au Kifaransa, lakini bado Kiingereza wanakitumia ili kufikisha kazi yao duniani. Kwa kifupi, Kiingereza ndio lugha ya dunia.
Kuna msanii yeyote wa Bongo ambao yani wanasema da, huyu mwamba kuimba anajua, lakini kuna namna akienda kufanya interview za lugha ya Kiingereza ananiangusha sana?
Kwanza unajua nini, interview kama hizi ukifanya kwenye media kubwa kama Clouds inabidi uwe makini sana. Naweza nikajibu hilo swali lako likawa demotion kwa msanii fulani, akaanza kunichukia brother yake, na mimi nipo peace and love.
Okay.
Ila kwa ujumla nimeshuhudia wasanii wengi wa Tanzania Na hata wana michezo wa michezo mingine nimeshuhudia wanaanguka kutokujua Kiingereza, ingawa sitamtaja hata mmoja kwa jina. Kwa sababu gani? Unakuta anaweza kawa na tamasha au ana show nchi fulani, wakazi wa hiyo nchi au wananchi wa hiyo nchi lugha yao kuu ni Kiingereza. Unajua asipoeleweka kwenye zile interview kabla ya ile tamasha lake, anapoteza watu tayari. Anapoteza.
Wacha.
Ni vyema akaweka vizuri sana muda ana promote nini kimempeleka kule, alafu akafanya vibaya on the stage, potelea mbali, atakuwa ameshakusanya watu, alishaeleweka.
Okay. Bruce, natamani kujua upande wako, lugha ya kigeni inakusaidia vipi kwenye career yako?
Kama alivyosema my brother here kwamba Kiingereza kina nafasi kubwa sana kwa kwetu sisi wasanii au watu wa sanaa pia kwa ujumla. Sio Kiingereza, tuna lugha nyingine nyingi. Tukitaka kwenda hiyo global way huko mbele zaidi. Lakini tofauti na Kiingereza pia, lakini kuna kitu kingine ni sound.
Okay.
Yeah. Sound pia ambayo tunaifanya ni aina gani ya muziki ambayo itatupeleka mbele zaidi. Kwa lugha lakini pia na sound. Yeah.
Ulipata bahati ya kufanya kazi na msanii kutoka nje ya Tanzania.
Yeah.
Wakati unamapproach, ulienda wewe direct au kuna mtu ambaye alikuwa behind that?
Kwenye upande wa kufanya kazi ni kuna mtu alimcheck, lakini mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana na vitu vingine kama hivyo, yeah.
Communication sasa mkakutana tena ndo mambo mengine ilikuwaje?
Mimi kwa upande wangu nimekuwa najichanganya sana na wasanii hivi wengi wa nje pia na nyumbani pia. Kwa hiyo nilikuwa natumia nyimbo zake, anafanya covers nyingine na mtag na vitu vingine kama hivyo, unaelewa. Kwa hiyo kipindi ambacho nimekuja kufanya nyimbo yangu imeenda kufanya vizuri zaidi, timu yangu ikaona kwamba tunaweza tukamshirikisha mtu kutoka nje, na kutokana na kwamba kitu ambacho nimekiimba mle ndani na sound ambayo iko kule ndani pia ni sound ambayo iko kidunia zaidi, unajua. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa mimi kufanya naye kazi.
Mlishakutana ile kuwasiliana like kuchat na nini, kuongea nini?
Kuchatia, sure. Yeah.
Unyama mwingi au ndo ya bro ya?
Mara nyingi. No, siwezi kusema kwamba mimi ni master kwa labda case fulani, no, lakini kwa uwezo wangu ile kuongea, kuelewana, tunaweza, japokuwa tumesoma chini ya mti, unajua.
Okay, chini ya mtu watu wanafika. Si nani amekwambia hapo mwenyewe amesema nini?
Tumeongea naye hapo, tumeshaongea naye hapo, tukishatoka hapo kesho tunashangaa.
Okay, sawa. Tuko na Ras Simba lakini pia tuko na Bruce Africa. Nataka pia tuungane na Ali Kashmir kutokea Dodoma atuambie pia kuhusiana na hiki ambacho tunazungumza leo kwenye Social Friday kwenye Central ya Clouds TV. Tuungane na Ali Kashmir kisha tutarejea hapa studio kuendelea na ndugu zangu.
Yes, asante sana ndugu zangu kutoka Kitivoni, Clouds Media Group Mikocheni, Dar es Salaam headquarter. Furahi Day ndio hii, furaha ni tele na naamini kabisa tabasamu langu tabasamu lako. Capital City imekuwa ni sehemu nzuri sana. Jumatatu tulianzia hapa na Ijumaa pia tunaweka nukta hapa hapa, fahari ya Watanzania, Dodoma. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo siku zote kuna jambo na jambo lipo Dodoma. Hii ni maeneo haya ni maeneo ya mipango hapa Dodoma, chuo kikuu cha mipango. Lakini mwisho wa siku hii leo kutokana na kile ambacho Ziza na Mwanasento ambaye anafuatilia Central Clouds TV muda huu tumekiweka kwenye tochi kwa pamoja, kwa sababu leo ni Social Friday, burudani inachukua nafasi kubwa pia kuangalia mziki kibiashara zaidi. Wiki iliyopita tulijadili kwa mantiki pana zaidi matumizi ya digital platform kwa wasanii wetu kufika duniani huko, lakini hii leo tunaangalia pia matumizi ya lugha. Inawezekana ikawa unajua Kiswahili lakini duniani kuna lugha nyingi ambazo zinafanya mawasiliano ili mziki uende. Na unapozungumzia mziki, mziki haijalishi unaimba lugha gani, beat, melody zikiwa tu ni nzuri mtu anatambaa nayo. Vinaimbwa viki South Africa, watu wanaimba Kiarabu, watu wanaimba Kirusi, as long as beat imekushika basi unatambaa nayo. Sasa tunaangazia masuala ya lugha na namna ambavyo tunaweza kutoboa kimataifa kwa wasanii wetu, matumizi ya lugha zaidi ya moja, Kiswahili na vitu vingine kama hivyo. As long as pia tunaendelea Kusambaza ulumbi Uswahili kila pahala, na hiko ndicho ambacho kipaumbele chetu kikubwa, ili wasanii waweze kukitangaza, lakini bado pia inahitaji nguvu kubwa zaidi kutambua na kufahamu lugha zaidi ya moja ili mawasiliano yafanyike vizuri zaidi. Sasa hapa Mipango nimekutana na vijana wenzangu ambao kimsingi wao ni wasanii ambao wanaendelea kujitafuta, kujipambanua ili waweze kutoboa zaidi, kwa sababu ndio wasanii wanaanza, wanatakiwa wajipange vizuri zaidi ili pengine watakapofika juu zaidi wajiandae kisaikolojia na matumizi ya lugha pia, ili tuweze kupeleka mziki wetu mbali zaidi. Hapa nipo na Aban. Aban ni aje?
Fresh kaka.
Tuko vizuri kabisa.
Tupo poa.
Oh yes, niko na King Mswati. Sasa sijui mzee wangu huyu aliamua kujiongezea wake akawa zaidi ya mmoja ama ni vipi? Mswati vipi? Tuko vizuri?
Shwari, inakuwaje? Sana.
Why Mswati, King Mswati?
It's okay. Ina happen, yeah.
Okay. Kitu ambacho hii leo natamani pia kupata mitazamo yenu. Ras Simba yupo pale studio, miongoni mwa mtaalam ama coach wa lugha ya Kiingereza, amewafundisha wasanii wengi zaidi. Lugha ya Kiingereza kwa hususan kwa wasanii tunapambana, lakini inaonekana tuna struggle. Wakenya pia wanatudis sana kwamba lugha yetu sio nzuri, japo wao pia wanakitabanga sana Kiswahili chetu, sio kile ambacho sisi tunakifahamu. Natamani nipate mtazamo wako ukiwa ni msanii ambaye ndoto zako natamani kufika pakubwa zaidi. Mtazamo wako ni upi kwenye lugha, inatusaidia vipi kukua kimataifa zaidi, kufanya mawasiliano na wasanii wakubwa ili tupate zile kolabo kubwa, muziki wetu uweze kukua zaidi?
Bana, kama tunavyojua lugha ya Kiingereza ni worldwide language, ni lugha ambayo inazungumzika na mataifa mengi. Kwa maana nikitaka kucommunicate na Muitalia nitatumia kama lugha ya English kama daraja mimi kuwasilisha kitu ambacho nataka kuongea naye. Kwa hiyo katika moja na mbili kwenye swala la muziki pia lugha inasaidia kuupeleka muziki mbali zaidi, kuwafikia kwa watu wengi kwa sababu ya kusikika masikioni mwa watu wengi katika nyakati husika.
Umetisha sana. Pamoja kwamba ndugu yangu hapa nikanijibu, lakini yani kunguri ina maana kwenye watu wote wakaniona mimi tu.
Noma.
Alafu nimekula nyeupe yani kaniona.
Nataka vitu vyeupe.
King Mswati, mtazamo wako upoje kwenye matumizi ya lugha na kufikisha muziki wetu mbali zaidi?
Kwanza kabisa ningependa watu wafahamu kwamba lugha ndio chanzo cha mawasiliano. Bila lugha hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kufanyika au watu wakaelewana. So kitu kikubwa ambacho tunahitaji kwa wasanii wa ndani sisi Tanzania, tunahitaji kuipa lugha yetu thamani. Watu wajue kwamba Kiswahili ni lugha adhimu, lugha pendwa ambayo watu wengi wakiisikia watatamani kujifunza. Kwa mfano mzuri, tunaona leo China. Watu wengi wanaenda China kwa ajili ya kufundisha Kiswahili. Kwa sababu gani wanajifunza Kiswahili? Kwa sababu ni lugha ambayo kwanza ina maneno mazuri. Sema asilimia kubwa ya Watanzania wengi hatukufundishwa kuipenda lugha yetu. Ushaona? Ndio maana hata ukiangalia kwenye matokeo ya mashuleni, Kiswahili ni somo ambalo Watanzania wengi tunaongoza kufeli.
Bana, huo ni mtazamo wa King Mswati. Tuje kwa Hussein, mtazamo wako Hussein, wewe ukoje?
Msanii kwanza kujua lugha nyingine tofauti na ambayo anaijua, yani lugha mama, ni kitu pia cha msingi, kwa sababu pia kuna swala zima la kufahamika nyumbani na pia kuna swala zima la kupeleka mziki wako worldwide, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ukiimba lugha kwa mfano Kiswahili, sawa, sio kama watu wote watakuwa wanaelewa Kiswahili.
Ipo kolabo hapa ya King Mswati pamoja na Aban, miongoni mwa wasanii ambao pia wanafanya vizuri sana. Sasa tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu Mswati. Instagram kwanza unatumia nani?
Aban Kid Official.
Aban Kid Official. Ingia Instagram hapo tuendelee kusupport vijana wetu. King Mswati,
King Swati _TZ.
King Mswati _TV, Mwana Central. Hawa ni vijana ambao wanahitaji kusapotiwa ili wafike pale ambapo wanahitaji kufika. Twende kazi. Washa, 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 washa. Social Friday. Yes, Kitaani, Capital City Dodoma, Mipango. Wow!
Yeah. Oh, na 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 na. Yeah. Say, I don't wanna talk, talk, talk. Yeah. Girl, you want me sole, sole la. Kipi nifanye ujue na kupenda wewe kwenye ela. We ni zaidi ya Coca-Cola, yeah. Mabenzi makolola, yeah. Kwa badi nimekuchola wewe, embu elewa. We ni zaidi ya Coca-Cola, yeah.
Nzima kolola, yeah.
Ah.
Kwa badi mekuchola wewe. Yeah. Oh, loli adeto, loli, loli, loli.
Bwana bwana, shikilia hapo hapo mwanangu. Hizi ni real talent kutokea Capital City Dodoma. Collab inaishia hapa. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo, mziki mzuri tuna enjoy, lakini tuendelee pia kusapoti vipaji vipya. Sehemu ambapo upo, naamini kuna mtu, mshike mkono, you never know nini kesho kita happen.
Asante sana Ali Kashmiri na washikaji zetu kutokea Dodoma, lakini was Makorora necessary au ilibidi lazima pataje Tanga kidogo? Anyways, asante kwa kujumuika na sisi, lakini bado tuko na Ras Simba pamoja na Bruce Africa. Tunaenda kukamilisha sasa. Natamani kutoka kwako mwalimu wa lugha, chochote ambacho natamani kuzungumza na wasanii, wana michezo kuhusiana na kuwa na extra language popote ambako tunapokwenda kwa ajili ya kupeleka career zetu mbali zaidi.
Yes.
Kitu gani nataka kuambia sasa hivi, lakini pia tutamaliza na Bruce Africa na wewe cha kuzungumza binafsi kwako, lakini na kwa wasanii wenzako. Karibu sana Ras Simba.
Yes, mi ningependa kuongea na wadogo zangu wasanii, hasa wasanii wa Tanzania. Unajua kwanza wana vipaji vikubwa sana, lakini wengi wao kwa kutokujua vizuri Kiingereza wanapoteza nafasi. Unajua anapoteza kujiamini mtu. Anaweza kana kipaji kikubwa kuliko hata mwanamuziki mwingine ambaye ana mwana mkubwa ambaye yupo nje ambaye anajua Kiingereza, ila yeye kwa kutokujua Kiingereza tu anapata off. Unaona eh? Kwa hiyo mimi napenda watumie muda wao kujifunza Kiingereza na lugha nyingine, lakini kwa nini Kiingereza naitanguliza? Kwa sababu ndio lugha ya dunia, hiyo haina mjadala. Kwa hiyo watumie muda wao kujifunza. Mfano mimi wasanii wengi kwangu wamepita, ingawa siwezi kutaja majina, na wanafanya vizuri.
Okay.
Hawajafika 100% nilivyotaka muda nawafundisha, lakini zile zile 50% 60% wanakimbiza mchaka mchaka.
Mambo mazuri.
Yes, sasa maana yake nini?
Kina nyoka nyoka kidogo.
Yes, maana yake kama mdogo wangu hapa, mdogo wangu mimi nampa ofa ya bure kabisa, hajasome huyu.
Wow.
Hajasome bure kwa sababu nimecheki,
Tena jamani.
Bruce kaongeze hapo.
nimefikiria, nimeona kwa nao huyu, kwa nao dogo mimi na kukaribisha Bruce Jesome bure, na watu wengi kupitia wewe watajua Ras Simba ni nani kuhusu Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo nakaribisha kuanzia Jumatatu tu ikiwezekana, na atakuwa vizuri sana kwa sababu English inafundisha mimi.
Darasani. Hivi unatumiaga muda gani mpaka mtu aelewe?
Yes, yani mtu mgumu kabisa ambaye walimu wote walimshindwa na watu wengi walikata tamaa miezi mitatu. Huyo anakuja mwenyewe anakuambia rasmi mgumu, nampa miezi mitatu.
Kichwa kibovu.
Lakini anaikuja mwenye idea anaweza akawa vizuri hata ndani ya mwezi mmoja na nusu.
Okay.
Unaona eh? Na sio English ya yes no yes no, hapana. English inanyoka.
Yenyewe ile. Safi.
Yes.
Ehe, Bruce, kutoka kwako kwenda kwa wasanii wenzako.
Cha kwanza kwanza watu wajiandae kisaikolojia. Kwa sababu kwa Kiingereza changu hichi kidogo cha maji ya kunywa wananiita Mister Mtanzania.
Kweli kweli kweli.
Sasa nikishapitia kwa brother hapa itakuwaje?
Okay.
Lakini kikubwa ushauri ambao ametupatia brother hii ni mkubwa sana, na lugha kama lugha ni kitu ambacho tunatakiwa tukisimamie sana sisi kama wasanii. Mimi hiyo first sitaiacha, naanza nayo kwa sababu najua kuna kuhojiwa huko mbele, unajua. Kisha kuandika naweza kuwa tunaandika, lakini cha kuhojiwa vipi, unaelewa? Kwa hiyo nadhani lugha ni kitu fulani ambacho tunatakiwa tukikazie pia, na kikubwa zaidi ni sound pia.
Okay. Safi.
Yeah.
Una brand new joint?
By the way, sasa hivi tupo na Hallelujah, tunaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Next month nakuja na my EP, my first EP.
Wow.
Yeah.
Safi, hongera sana. Ras Simba on Instagram unapatikanaje?
No, mimi sipo kwenye social media, mimi labda utanikuta kwenye WhatsApp.
Au sio vitu vyako?
Kwa ufupi kwenye namba ya simu tu na nini ndio unanipata. Kwa sababu gani? Kuna kundi moja la wauni liliibuka likatengeneza Instagram nyingi kwa jina langu.
Likae na page zako nyingi.
Sasa nikienda kupambana nao na mimi nikiingia itoka kama na promote. Kwa hiyo daima mimi sina Instagram, sina Facebook.
Yeah.
Mimi na deal na namba zangu za simu. Yes, kwa sababu namba ya simu ina WhatsApp, baba mtu ataniona kwenye WhatsApp. Sipo vile.
Okay.
Kwa sababu watapeli wengi waliingilia kazi yangu.
Walikuja Ras Simba.
Wengi sana wakatengeneza hizo.
Hatari sana. Sasa tumalize basi, tumsifu Mungu kidogo. Tumalize na acapella tu, bila beat, bila nini chochote, tupitishe ili Ras Simba naye asikie vocal.
Uliumba mbingu na nchi, usiku na mchana, I praise your name. Yeah.
Ukanimilikisha vya nchi, nitawale vyote na ni praise your name, only your name. Oh, wewe ni Mungu wa majeshi, wa majeshi, kwako sina wasi kamwe. Oh, wewe ni Mungu wa majeshi, wa majeshi, kwako sina wasi kamwe. Yeah, you give me energies, nikitetereka wanipa nafasi, unatengeneza njia pasipokuwa na njia, milele nitakuimbia, you're my God. Yeah, you give me energies, nikitetereka wanipa nafasi, unatengeneza njia pasipokuwa na njia, milele nitakuimbia.
Wow.
Hallelujah, hallelujah, amen.
Yo. Asante sana Bruce Africa. Asante pia kwa ambao umechukua muda wako kuungana na sisi kwenye Central ya Friday ya leo, ikiwa ni tarehe 2 tangu tulipokuja hapa 1:30 mpaka sasa hivi tunaenda kuweka nukta. Asante kwa Farani Kiham kwa ripoti kutoka tuzo zilizofanyika jana pale Superdome. Asante pia kwa Ali Kashmir kwa ripoti kutokea Dodoma, na asante kwa timu nzima behind the camera ambao amesababisha Central kwenda hewani. Mimi naitwa Ziza Malik. Jumatatu inshallah ni siku tutakutana tena hapa kuweza kufahamu mengi ambayo yatakuwa yanaendelea. Usiku mwema.